So najua kwamba ushaangalia video ya Comasava eh? Kwa sababu unafahamu kwamba katika industry ya muziki hapa Bongo Tanzania kitu kikubwa wiki hii ama East Africa nzima ni Comasava. So far tena hiki ni kitu kikubwa sana. Tumeona korabo ya Jason Derulo kutokea nchini Marekani pamoja na Diamondplatnumz, Comasava remix. Najua kwamba umekwisha kuona kitu ambacho kimetokea, quality ya video, quality ya audio, quality ya kila kitu, quality ya seti. Video imekuwa na quality kubwa, kila vyombo vya habari utakavyovitembelea basi vinaongelea kuhusu Comasava. Sasa nimekuletea orodha ya wanamuziki ambao wameyakanyaga siku ya Ijumaa ya tarehe 26. Wanamuziki ambao waliyakanyaga siku ya Ijumaa ya tarehe 26 ni pamoja na Rema. Rema naye bwana ni miongoni mwa wanamuziki ambao wameyakanyaga kwa sababu Rema ameachia ngoma yake jana ya Azaman kutoka katika albamu yake ambayo amerelease kuanzia mwanzoni mwa mwezi Julai. Kama basi hujaona, hakikisha kwamba unaingia kwenye page ama ukurasa wa YouTube wa Rema uangalie video yake Azaman. Yaani ngoma ya Comasava kiukweli inazidi kuziangusha ngoma zingine. Yaani Diamond anaweza akafanya kama anafanya kama wasanii wengine hawafanyi kazi vizuri ama hawasimamii vitu vyao vizuri, basi ngoma ya Comasava imepaa, imepaa sana. Ngoma ya Comasava bwana, kitu kingine ambacho usichokijua, inazidi kutrend huko Ufaransa, Ujerumani pamoja na Marekani. Lakini msanii mwingine ambaye aliyakanyaga Ijumaa ya jana ni Abby Chams. Abby Chams naye aliachia ngoma, ukiachana na Marioo ambaye aliachia siku ya Alhamisi. Abby Chams naye pia aliachia ngoma, ambaye pia naye ni msanii ambaye aliyakanyaga. Ukiachana na Abby Chams, kuna Kusa ambaye naye ameyakanyaga siku ya leo Jumamosi asubuhi. Kama mimi ningekuwa na record label, nisingeruhusu kabisa wasanii wangu kuandika kitu chochote ama kutoa ngoma yoyote siku ya Ijumaa na siku ya leo. Ningesubiri kabisa wiki ipite ama mwezi upite. Niambie kwenye comment section hapo ni kitu gani wewe ambacho ungependa kufanya kama Ijumaa ya jana ingekukuta wewe, yani kama wewe ungekuwa kwenye industry ya muziki ni kitu gani ungefanya? So ladies and gentlemen, bye bye. I go by the name Chief Marcel underscore Marcel TV. So unanipata katika Instagram kama Chief Marcel TV, na nikuambie kwamba habari njema ni kwamba kuanzia tarehe 1 Agosti tunakuletea kipindi kikubwa sana hapa East Africa na Afrika nzima. Kipindi hiki kitakuwa kinahusiana na research pamoja na matukio ambaye ulikuwa uyafahamu. Kuna maswali mengi ambayo unakuwa unajiuliza kila siku, pengine una majibu nayo, lakini sisi tunakuletea majibu kupitia katika kipindi chetu cha Research and Satellite. Kipindi hiki kitaruka hapa hapa Resha TV. Msomaji ni Marcel Marco. Unaweza ukanifollow pia katika mitandao yote ya kijamii. Kwenye X inapatikana kama chief underscore Marcel underscore TV, na kwenye Facebook kule unanifuata kama Marcel Marcel M A R C E Hello, unakuwa umemaliza. So far umekwisha kuangalia ngoma ya Comasava, na mimi naomba nikusalimie kikomasava Comasava. Bwana, I go by the name chief underscore Marcel underscore TV kwenye Instagram na kwenye Twitter pia, pale kwenye X kama zamani. Oh, wow. Karibu sana katika Endorsement Stories, stories ambazo nimekuandalia kukuletea hapa hapa katika wiki hii. Wakati tunamaliza wiki, basi nafikiri kwa Watanzania ni furaha kubwa na mafanikio ambayo tumeyapata katika industry ya muziki. Yaani tunajivunia Diamond kuzaliwa hapa hapa Bongo. Mimi binafsi najivunia hilo, sijajua wewe Mtanzania mwenzangu, lakini naamini hata wewe unajivunia kwa Diamond kuipeperusha bendera yetu huko ulimwenguni. So far umekwisha kuiona video quality, audio, umekwisha kumuona Jason Derulo jinsi alivyoibadilisha Comasava na kuwa Komasava. Unajua umekwisha kuyaona. Sasa basi, msanii ambaye ameyakanyaga naye jana, Ijumaa ya jana bwana, imekuwa na utofauti mkubwa wiki hii tarehe 26. Rema naye amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameyakanyaga kwa kiasi kikubwa. Yaani ameachia ngoma ya Azman baada ya kuwa Diamond Amekwisha release nyimbo yake ya remix pamoja na Dustin Crew. Wow, mimi nakuaga, naitwa Marcel Marcel kwenye Facebook.